Sahii niko free. So naingia kwa mada direct. Nasikia imesemekana ya kwamba eti Mithika Linturi ameponyoka katika impeachment yenye ilifaa kufanyika. Bana, nataka kusema hivi ya kwamba sisi kama watu wa Kenya, moso sisi kama watu wa Nyanza, sisi ni strongholders, na tunasema hivi, kama mmewacha Mithika Linturi na Mr. William Samoei Ruto, tena uko na akili timamu, unataka kusema eti unaweza capture watu wa Nyanza utuweke kwa mfuko yako, hiyo sahau. Hatuwezi ingia kwa mfuko yako kama government yako ni corrupt. Mtu mwenye alifanya corruption anapatia wananchi fertilizer fake, then wewe unakuja hapa mnasema eti impeachment amekuwa safe. Safe ya nini? Bwana Mithika Linturi huyu ni mtu mwenye anafaa kutolewa katika kiti. Huyo jamaa aende bwana, aende aoe bibi mwingine. Sisi hatutaki watu wenye wanafanya corruption na wanawachwa katika nchi, katika kiti. So Mithika Linturi, nilisikia ukisema wale wabunge wenye wakutaki kwa hiyo kiti ni washenzi. So mimi ningependa kuambia Mithika Linturi namna hii, kama kuna watu washenzi, kama kuna watu wakumbafu, kama kuna watu wa ukiritima, kama kuna watu baldadas na thick wheel, kama kuna watu aricons, kama kuna watu folklores, ni Mithika Linturi. Huyu ni mtu mwenye ako confused, amepewa kazi ya nini afanye. Yeye anasema wakati hizo fertilizer zilikuwa zinatoka kwa kampani, yeye hakusign. So anaambia wakina nani? Wananchi wanachukua mawe mafi ya kondoo eti ndio wanaweka kwa magunia ndio wanauzia watu. Bana, hii ni ujinga. Nikienda kwa mada ya pili, oh, Rigathi Gachagua sasa hii na sitakangi kuongelea mambo ya